Klabu ya Simba hapo kesho wanaelekea kwenye mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanaelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Uhuru. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari kwa upande wa mwalimu Robertinho ameweza kutangaza majina juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, na mimi hapa ninayo majina na nitakwenda kukutajia kama kawaida, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utaanza majira ya saa 10 kamili za jioni. Upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo golikipa kutoka nchini Morocco, Ayubu Lakredi, ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo dhidi ya Dodoma. Lakini pia yupo golikipa Ali Salim ambaye naye pia ameorodheshwa juu ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo bato lingine naweza nikasema hivyo. Ayubu Lakred pamoja na Ali Salim wote mmoja wapo lazima aanze kesho, japo Morocco ndiye anapata, huenda akawa anapewa nafasi kubwa ya kuanza kwa sababu ndio mchezaji ambaye amesajiliwa, mchezaji ambaye ni wa kimataifa. Lakini pia kwa upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, Shomi the way. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa na uhatari zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho cha Simba. Lakini pia yupo Mohamed Hussein Zimbwe JR, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Israel Patrick Mwenda, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia bila kusahau yupo Chefondo Malone, yupo naye pia kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Chefondo Malone tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na uimara na utulivu kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia yupo Hussein Kazi, bwana mdogo huyu ambaye tayari alisajiliwa kutokea pale ndani ya Geita, naye pia ameorodheshwa. Lakini pia yupo Kennedy Juma, beki kisiki huyu, naye pia ameorodheshwa juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia nikitazama hapa kwenye upande wa viungo, yupo Mzamiru Yasin Selemba. Mzamiru Yasin tunafahamu shughuli yake, tunafahamu kazi yake. Ni mchezaji ambaye amekuwa na uimara kweli kweli kutokana na utulivu ambao amekuwa akionyesha ndani ya kikosi cha Simba. Kwa upande wa Mwalimu Robertinho anaendelea kumwamini. Lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia yupo Sadio Kanouté ambaye naye ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Bila kusahau pia yupo Saido Ntibanzokiza ambaye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Wakati huo pia jina la Clatous Chota Chama naye pia yupo kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Nikitazama hapa kwenye upande wa mawinga yupo Moses Phiri ambaye ameorodheshwa kwenye orodha, lakini pia yupo Luis Jose Miquissone kama kawaida, lakini pia yupo Kibu Dennis Kibu D. Nikitazama hapa kwenye upande wa washambuliaji, bwana mdogo Mohamed Musa ameorodheshwa juu ya washambuliaji ambao watakwenda kuhusika, lakini pia yupo Willy Essomba Onana, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha juu ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia yupo Jean Otos Baleke kuelekea mchezo huo, naye pia ameorodheshwa juu ya majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha kwa upande wa wachezaji ndani ya kikosi hicho cha Simba, wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Kumbuka mechi itaanza saa 10 kamili kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo.